Nikasema kuna kitu kinaitwa rasilimali watu. Kuna watu mahali hapa ili muweze kuvuka kwenda ng'ambo nyingine ya kiuchumi, kuna watu unawahitaji kwenye maisha yako, na hao watu ni rasilimali ya msingi sana kwenye maisha yako, na ukiwakosa hao watu hauwezi kuvuka kwenye maisha yako. Sasa Yohana Mbatizaji aliwapata watu walio sahihi kwa ajili ya huduma aliyokuwa nayo kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani inakupatia watu, na sio tu watu, lakini imani inakupatia watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliyowapata watu nje ya imani, awe na uhakika hajawapata watu wa kudumu. Aliyempata mke, aliyempata mume nje ya imani, awe na uhakika hawezi kudumu na huyo mke, hawezi kudumu na huyo mume. Aliyepata chochote nje na imani, awe na uhakika hawezi kudumu na chochote alichokipata nje na imani. Ulipata biashara nje na imani, hiyo biashara haiwezi kudumu mpaka umeruhusu imani iingie kazini. Ulipata ajira, kazi nje na imani, ulitumia mwili wako, ulitumia mambo ya kibinadamu, uwe na uhakika hauwezi ukadumu kwenye hiyo ajira mpaka siku ambayo utaruhusu imani iingie kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo nguvu ya imani. Na imani imefanya vitu vingi kwenye Biblia. Jambo la muhimu la kuzingatia ni kwamba hata kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kwa sababu ya baba wa imani anaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa imani anaitwa Ibrahimu, na kupitia